Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, baada ya kifo cha aliyekuwa kinara wa ODM hayati Raila Amolo Odinga, kumekuwa na maswali mengi ambayo yamekuwa yakiibuka miongoni mwa Wakenya, maswali yasiyo na majibu kuhusiana na vile ambavyo kifo cha Raila Amolo Odinga kilitokea kule nchini India, ama Raila Amolo Odinga aliaga dunia akiwa hapa nchini Kenya. Kuna matukio ya kutatanisha kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga, vile ambavyo mwili wake uliendewa kule India na mpaka dakika ya mwisho akaenda kupumzishwa kule Bondo. Kuna habari ambazo tunazipata kutoka kwa kiongozi wa DCP ama Deputy Party Leader wa DCP Cleophas Malala. Ako na maswali na kuna play ambayo ameitengeneza akiuliza who killed Amolo. Kweli kifo cha Raila Amolo Odinga kilikuwa ni cha kawaida ama ni kifo ambacho kwa njia moja ama nyingine kilikuwa kimepangwa ili kiweze kufanyika? Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji wa Kenya wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga, vile ambavyo kilitokea ghafla, na mpaka siku ya leo Wakenya wanataka kujua zaidi. Wamekuwa wakitaka kujua kwa kiundani ni nini ambacho kilisababisha kifo cha Raila Amolo Odinga. Je, kifo chake kilikuwa cha kawaida? Kifo chake kilitokea akiwa hapa nchini Kenya ama alikufa ama aliaga wakati alikuwa anapokea matibabu kule India? Dadake Raila Amolo Odinga, huyu Ruth Odinga, kuna jambo ambalo alilizungumza na akasema ya kwamba wakati ali switch off ile machine ndio alijua ya kwamba Raila ama Wakenya wamempoteza kiongozi wa maana hapa nchini Kenya. Na baada ya hapo hapo tukamwona huyo Ruth Odinga, watazamaji wangu, akisafiri akitoka hapa nchini Kenya na kuelekea kule India. Sasa inawezekanaje ni yeye alizima machine na bado anasafiri kutoka hapa na kuendea mwili wa Raila Amolo Odinga? Kwa kweli watazamaji wangu, kuna maswali mengi ambayo Wakenya wamekuwa wakijiuliza bila kupata majibu. Vile vile mpaka siku ya leo Wakenya hawajawahi kupata ile postmortem report ambayo ilifanyiwa kwenye mwili wa Raila Amolo Odinga ili kubaini kweli kifo chake kilikuwa cha kawaida ama nini ambacho kilikuwa kimechangia ili aweze kupatwa na mshtuko wa moyo wakati alikuwa anaendelea kupokea matibabu kule India. Hizo ni habari ambazo mpaka sasa hivi zimewekwa siri, kama zinajulikana ni familia tu peke yake ndio inajua ripoti za postmortem. Lakini watazamaji wangu, hakuna refu lisilo na mwisho, na Cleophas Malala kuna play mchezo ambao ameutengeneza, mchezo wa kuigiza, lakini utakuwa unaelezea kwa kiundani kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga akiexpose who killed Amolo. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Deputy Party Leader wa DCP Cleophas Malala akizungumzia kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga, vile ambavyo kiliweza kutokea na vile ambavyo maswali mengi yanazidi kuibuka kuhusiana na matukio ambayo yanazunguka hiki kifo cha Raila Amolo Odinga. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Si basi watupatie postmortem ya mzee.
Who Killed Amolo itakuwa inaaktiwa na watu wazima.
Sasa hiyo ndege ambayo ilienda kuchukua mwili wa Raila huko India, waliona Murkomen pale nani, lakini sio Junet. Yaani Junet alikuwa anasafiri na baba dunia nzima kila mahali apart from siku ya kwenda kumchukua kama ameaga. What betrayal is that?
Alisema yeye alikuwa mgonjwa.
Hapana bana, achana na hiyo story bana. Pia Wanga alikuwa mgonjwa.
Mheshimiwa, tuachane na hayo, tuingie katika story nzima hii.
Lakini wewe Mwakideu, basi watu waambie tu basi vile baba alikuwa mgonjwa, alienda India na ndege gani kutoka Kenya? Alienda na KQ? Hapana. Alienda na Emirates? Hapana. Alienda na ndege ya nani? Ndege ya nani ilimbeba? Si ndege gani? Ndege ya nani ilimbeba ikampeleka kule? Maswali yako mengi, so watu wakuwe tayari. Najua kazi ya michezo ya kuigiza ni imagination. Hizi ni imaginations zangu, ni nauliza tu maswali na kufikiria, lakini itakuwa mchezo wa kuigiza mzuri kabisa. Ya, tutaona pia vile mzee alikuwa na maisha yake ya ukombozi, alikuwa anapigania nini. Na vile vile kuna kitu ambayo inaitwa foreshadow.
Yani kwamba tunaona maisha ya mzee during vile alikuwa anaishi, tunamuona wakati amekufa, na tunamuona vile anasikia saa hii akiona watu wanauza chama yake, anasikia aje pale penye yako. Nimeshafikiria paka kule, inaitwa foreshadow. Tunaona kwamba serikali ODM ndio hii inataka kuuzwa iingie kwa UDA, imezwe na UDA. Tunaona wamejiuza, hiyo ni kuuzwa.
Wamesema wenyewe hawaiuzi.
Wewe umeiona party leader Oburu Odinga ashakubali, yani ni kama msichana ambaye ashakubali hata kabla uanze kutupa mistari ameshafungua bra. Acha bwana. Oburu Odinga.
Ah, Cleophas Malala.
Oburu, unakumbuka baba?
Unaharibu.
Hapana, baba wakati baba alikuwa baba, alikuwa anasema sasa serikali hii nataka mpaka tufanye tuongee na wananchi.
Yes.
Sasa Tuesday tukutane Tuesday.
Yes. Yes.
Nakumbuka tutaona agenda gani nini. Unajua alikuwa anapatia serikali pressure.
Yes.
By the time serikali wanakuja kaa na yeye, wanakuja kaa na yeye na heshima. Lakini Oburu Odinga amepata tu kiti hivi anasema yeye ndiye anaomba rais. Rais, tunaomba tafadhali tufanye na wewe, tunaomba. Sasa mimi kuna siku ule mama anaitwa Ruth Odinga
Naam.
kwa matanga ya baba aliongea very emotional. Alipenda sana ndugu.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa Cleophas Malala. Ni maswali ambayo Wakenya pia wamekuwa wakijiuliza lakini hawajawahi kupata majibu. Lakini hii play, watazamaji wangu, inaonekana itakuja kuwafungua Wakenya macho waweze kujua nini ambacho kiliendelea baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia kule India, mwili wake ukasafirishwa mpaka hapa nchini Kenya, na vile ambavyo mambo yalifanyika mpaka dakika ya mwisho. Kuna viongozi wa ODM pia, watazamaji wangu, wako na maswali mengi kuhusiana na hiki kifo cha Raila Amolo Odinga. Kwa mfano, huyu Secretary General wa chama cha ODM, Mheshimiwa Edwin Sifuna akizungumza hivi majuzi akiwa kwenye mahojiano na runinga ya Citizen TV, aliguzia kidogo kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga, vile ambavyo alipewa heshima, kiongozi ambaye alikuwa anapigiwa tear gas, kiongozi ambaye alikuwa anapingwa. Anashangaa hiyo heshima yote imetoka wapi wakati Raila Amolo Odinga ameiaga dunia, mpaka wengine ambao walikuwa wanatumana akapigwe tear gas ndio hao hao walikuwa wanaandamana na viongozi wa ODM waende wakaupokelee mwili wa Raila Amolo Odinga. Na pia kumbuka watazamaji wangu, baada ya wao kufika kule hawakuuona mwili wa Raila Amolo Odinga kwa sababu walipata mwili umewekwa ndani ya sanduku, wakakaa dakika kidogo wakaomba, alafu wakaurudisha mwili hapa nchini Kenya. Kwa hivyo kuna habari nyingi watazamaji wangu ambazo tutakuwa tunazijua kwa kiundani kuhusiana na hiki kifo cha Raila Amolo Odinga, wakati Cleophas Malala atakamilisha hii play yake ambayo anaiita Who Killed Amolo. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini wewe supporter wa ODM, supporter wa Raila Amolo Odinga, sijui uko na maoni gani kuhusiana na hiki kifo cha Raila Amolo Odinga? Kwa maoni yako, baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, unaona kweli kifo chake kilikuwa ni cha kawaida ama ni kifo ambacho kwa njia moja ama nyingine kilikuwa kimepangwa kiweze kufanyika? Na ni nani ambaye huenda alihusika? Na wewe mtazamaji wangu, baada ya Raila Amolo Odinga, unaona kweli tutapata kiongozi mwingine ambaye atakuja kuvaa kiatu cha Raila Amolo Odinga pale ndani ya ODM? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.